Simanzi bado imetanda ikiwa tunaendelea na maombolezo ya kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kilichotokea tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka 2021, Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli. Na leo aliyekuwa makamu wa rais ambaye ndiye rais wa sasa, Mama Samia Suluhu Hassan, muda mchache baada ya kula kiapo chake amejaribu kutangaza na kutuweka wazi juu ya ratiba nzima ya mazishi, lakini mfumo mzima wa maombolezo utakavyokuwa na siku za mapumziko kwa taifa zima. Sasa unajua ni siku gani ambazo zimetangazwa kwa ajili ya kupumzika kwa taifa zima? Endelea kuwa nasi Bill Media, na kama bado huja subscribe kwenye channel yetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kengele na kuturn on notification zote, na utakuwa miongoni mwa watu wa kwanza ama mwanzo kupata kila habari itakapokatisha katika anga la Tanzania, lakini mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kusihi tu, tutazidi kukujulisha kila kitakachoendelea na kila kitakachotukia katika maeneo yote ya Tanzania juu ya tukio hili. Mara baada tu ya kula kiapo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan ameanza kwa masikitiko na majonzi makubwa sana, akielezea ama akizungumza na Watanzania huku akisisitiza kwamba hatokuwa na maneno mengi na atazungumza kiufupi zaidi kutokana na nature ama namna tukio lilivyo. Nikimnukuu amesema amekula viapo vingi akijifurahia ama akijipongeza, lakini tofauti na kiapo kikubwa kabisa alichokula leo akiwa na majonzi na huzuni kubwa ya kumpoteza mtendaji wake ambaye ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ratiba ya mazishi, kwanza kabla hajatoa ratiba nzima, alitangaza siku rasmi za maombolezo kwamba ni siku 21 kwa Tanzania kwa ujumla, ambazo bendera katika siku zote hizo itapepea nusu mlingoti, ishara ya kuondokewa na mtu muhimu ndani ya nchi. Lakini alisema tarehe 20 ya mwezi wa 3 ambayo itakuwa ni Jumamosi, mwili wa hayati Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli utatolewa katika hospitali ya jeshi ya Lugalo na kupelekwa katika uwanja wa Uhuru, ambapo tarehe hiyo hiyo tarehe 20 mwezi wa 3 mwili utaagwa na viongozi wa nchi. Lakini tarehe 21 ya mwezi wa 3 mwaka 2021 hapo hapo uwanja wa Uhuru mwili utaagwa na wananchi wote wa Dar es Salaam na maeneo jirani watakaojitokeza. Mwili utatolewa tarehe 20 kutoka katika hospitali na tarehe 21 utaagwa na wananchi wote Dar es Salaam, huku tarehe 20 hiyo hiyo ukiagwa na viongozi. Lakini tarehe 22 mwili utasafirishwa mpaka Dodoma, ambapo muda saa 3 kuanzia saa 3 asubuhi mwili utaagwa na wananchi watakaokuwepo Dodoma na maeneo jirani. Na siku hii ni siku ya kwanza ya mapumziko kwa taifa zima. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa Mama Samia Suluhu Hassan ametamka wazi kwamba tarehe 22 ya mwezi wa 3 itakuwa ni siku rasmi ya mapumziko kwa Tanzania nzima. Lakini amesema tarehe 23 mwili utaondoka na kupelekwa Mwanza, ambako utaagwa na wananchi wa Mwanza na majirani wa mji huo wataaga mwili hapo. Lakini tarehe hiyo hiyo tarehe 23 utasafirishwa kuelekea Chato, ambapo tarehe 24 utaagwa na familia pamoja na wananchi wa Chato. Lakini tarehe 25 itakuwa ni mazishi ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambao mazishi yatafanyika mapema tu baada ya ibada itakayofanyika katika kanisa Katoliki la Chato. Hivyo mazishi yatafanyika tarehe 25, na siku hii pia imetangazwa kuwa ni siku ya mapumziko kwa taifa zima. Kwa mujibu wa hotuba ya rais, Ameeleza siku mbili kuu kama za mapumziko, ikiwa ni tarehe 22 ya mwezi wa tatu na tarehe 25 ya mwezi wa tatu mwaka 2025. Tutazidi kukujuza nini kitakachoendelea na kila litakalotukia katika maeneo yote ambayo mwili utaagwa na lolote litakalokatisha katika anga la Tanzania. Bill Media tutakujulisha kwa muda na wakati stahiki. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana tena katika YouTube channel yako, usisahau kusubscribe kama bado ulikuwa hujasubscribe hapo chini, lakini pia kushare, kulike na kuacha comment yako hapo chini, kwa sababu Bill Media, all updates on your hand.